Bwana Alikiba bado amezidi kufanya mageuzi katika upande wa media. Tunafahamu kwamba Alikiba tayari ameingia katika listi ya wasanii ambao wanamiliki media zao. Kwa mfano Diamond ana media yake Wasafi, lakini pia Alikiba naye ana Clown FM, Clouds Media, lakini pia Harmonize naye pia ni miongoni mwa wasanii ambaye anahusishwa pia kuweza kuja na media yake ikiitwa Konde Gang FM. Sasa bado kwa Harmonize hatujapata, lakini kwa Alikiba na Diamond tayari. Sasa ukija katika upande wa Alikiba tumeona kwamba amekuwa akiwatangaza, akifanya sajili za watangazaji wapya. Tumeona kwamba akianza na kijana bwana mdogo kabisa kutokea Manara TV, huyu hapa anaitwa Pablo. Tunamfahamu kwamba Pablo ni moja kati ya vijana ambao alikuwa anafanya poa sana katika upande wa michezo kwa lugha zake ambazo amekuwa akiongea Kifaransa na baadhi ya lugha, kiasi kwamba ilipelekea Alikiba kuweza kuvutiwa naye na kuweza kumsaini katika miamba ya Clown FM. Lakini pia kijana wa kwanza, imeni kwamba Pablo ni wa pili, wa kwanza kabisa aliweza kumtangaza ni Dula Planet. Ilikuwa inahusishwa kwamba Dula Planet anaenda kwenye media kadhaa kadhaa kadhaa, lakini mwisho wa siku tumekuja kuona kwamba amekwenda katika Clown FM ama Clouds Media kutoka kwa Alikiba. Tunafahamu kwamba Dula Planet ni miongoni mwa watangazaji bora kabisa hapa Tanzania, lakini pia alikuwa ana kipindi chake bora kabisa pale East Africa Radio Planet Bongo, kiasi kwamba Dula Planet aliweza kudumu kwa muda mrefu pale East Africa Radio, na ni miongoni mwa wasanii ambaye ni miongoni mwa watangazaji ambaye amekuwa karibu sana na Alikiba. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana kuweza kupata tiketi ya kuweza kujiunga na Alikiba katika upande wa media. Huyo hapo ni Dula Planet. Lakini baadaye bwana, sijajua Dula Planet aliweza kumnongoneza Alikiba kwamba bwana, mimi na vijana wangu ambao tulikuwa tunaiendesha gurudumu la Planet Bongo. Nadhani kwamba ndio iliyopelekea Alikiba kuweza kuvutiwa na kuweza kuwachukua, yani kwamba kuipangua kabisa ile Planet Bongo pale, kwa sababu pale Planet Bongo ilikuwa inaundwa na Dula Planet, kuna mwanadada Alisa Sidi, lakini pia kuna Tony 16 pia naye akapita nao wote hao, Alikiba akapita nao wote, yani kwamba Planet Bongo ikachukuliwa bap, imetolewa kule East Africa imekuja kuletwa Clown FM. Kwa hiyo mara baada ya kuweza kumwannounce Dula Planet akafuata Pablo kama nilivyokuambia, kijana kutoka Manara TV aliyefanya poa sana katika michezo, lakini baadaye akaja kuchukua Planet Bongo yote ile akaiweka pale Clown FM, akamtangaza amini kwamba akamtangaza Tony 16, akaja kumtangaza na Lisa Sidi ambaye alikuwa East Africa, na kuweza kumbakisha kijana mmoja tu ambaye ni Rich Msafi ambaye yeye ameweza kubakia pale East Africa Radio akiendeleza kukiwasha Planet Bongo. Bwana, mara baada ya hapo bwana, kukawa na story nyingi sana kwamba mtangazaji anayefuata ni Salim Kikeke, kitu ambacho watu wakawa wanajiuliza kwamba haiwezekani kwamba Salim Kikeke atoke BBC London Swahili and then aje moja kwa moja kwa Alikiba, media changa ambayo media haijawahi kusikika hata mara moja. Kuna media kubwa hapa, kuna East Africa, kuna EFM, kuna Clouds, kuna Wasafi, lakini pia kuna TBC, kuna Channel 10, vitu kama hivyo. Na wakati ambapo tunafahamu kwamba Salim Kikeke ameweza kustaafu BBC London na ameweza kurudi Tanzania, na tulimuona akifika pale katika studio za EFM, tukaamini kwamba labda tayari ameweza kupata shavu pale EFM, lakini kitu ambacho kimeweza kuwa tofauti kabisa, tukaona Salim Kikeke akiweza kusajiliwa na Alikiba katika media yake ya Clown FM. Na Salim Kikeke ni miongoni mwa sajili ambazo zimeweza kuzungumziwa sana pale Clown FM kwamba imekweje Salim Kikeke kuweza kutoka BBC London na kuja hapa kwa Alikiba, why asiende katika media zingine? Na kuna wengine zaidi wakisema kwamba hii kuna namna kwamba Alikiba hapa kati ya Alikiba na Salim Kikeke mmoja hapo lazima atakuwa ni mmiliki. Watu wakisema kwamba bwana, sisi tushajua kwamba mmiliki halali ni Salim Kikeke. Kwa hiyo watu wakawa wanahusisha kwamba Salim Kikeke ndiyo mwenye media yake, nikimaanisha kwamba Clown FM. Kwa hiyo Salim Kikeke anaungana na kina Dula Planet, anaungana na kina Alisa Sidi, anaungana na kina Pablo, anaungana na kina Tony 16 katika wafanyakazi wapya wa Clown FM ama Clown Media, na tulimuona kwamba akifanyiwa mahojiano na akiweza kugusagusa udambudambu wake, si unajua ile akigusagusa utangazaji wake, kwa sababu yule ni specialized katika masuala ya habari. Kwa hiyo kitu ambacho watu walikuwa wanatamani sana kuweza kusikia ama kusikia testi mpya kutoka kwa Salim Kikeke akiwa Tanzania. Mara baada ya hapo bwana, kulikuwa kuna kitu ambacho kimeweza kuleta aina tofauti kabisa. Alikiba bwana aliweza kumnyaka mwanadada mmoja, mwanadada mmoja huyu hapa ni Lay Jones, moja kati ya watu ambao amefanya mafanikio mengi ya matamasha mengi hapa nchini, kiasi kwamba ilipelekea yeye kwamba ilipelekea Alikiba kuweza kumchukua Lay Jones na kumfanya kama meneja wa events wa Clown FM ama Clown Media. Lay Jones ambaye tunafahamu kwamba alikuwepo katika baadhi ya matamasha hapa makubwa ambayo yamefanyika sana katika media tofauti ama media ya Clouds FM, lakini pia alikuwa ni rafiki wa marehemu Ruge, ambaye pia ndiye aliyekianzisha kikundi cha THT. Kwa hiyo Ray Jones akachukuliwa pale akapelekwa Clown FM na ni meneja wa events wa Clown FM. Hii Clouds bwana na Clown kama inaingilia na fulani hivi. Yes, Clown FM. Kwa hiyo Ray Jones baada ya Salim Kikeke, Alikiba akamchukua Lay Jones, mwanadada kabisa, kama meneja wa events wa matukio, nikimaanisha matukio ya Clown Media, Clown FM, yani nikimaanisha kwamba labda mashows, vitu kama hivyo. Sasa mara baada ya hapo bwana Alikiba akapata endorsement kubwa kabisa, yani kwamba Alikiba akachukua ubalozi wa KCB Bank, akawa ndio balozi, yani kwamba Alikiba akazindua media yake na akapata ubalozi wa KCB Bank. Lakini baadaye bwana Alikiba alikuja kumtangaza DJ mkubwa sana ambaye alidumu kwa muda mrefu pale Clouds FM, Clouds Media, Clouds CMG and Clouds Media Group, nikimaanisha kwamba DJ Diomi ambaye ni DJ mkubwa sana na amekuwa sana akiwa karibu sana na Alikiba na amekuwa akimgongea baadhi ngoma Alikiba katika show zake. Huyu hapa ni DJ ambaye alidumu kwa muda mrefu pale Clouds, na tuliona bwana aliagwa kwa heshima ambayo alikuwa nayo, lakini pia amedumu kwa muda mrefu Clouds. Kwa hiyo DJ Diomi akaaga rasmi katika miamba ya Clouds, na baadaye tukaja kuona kwamba ameweza kusajiliwa ama kusainiwa katika miamba ya Clown Media kutoka kwa Alikiba. Sasa huyo ni DJ, upande wa DJ. Lakini sasa guess what? Kitu ambacho sasa hivi kinahusishwa kabisa, kitu ambacho sasa hivi kinahisiwa kabisa ni kwamba miongoni mwa watangazaji bora lakini pia wamiliki wa baadhi ya media za online, hapa namzungumzia Millard Ayo, kwamba anahusishwa pia na yeye kuweza kuingia katika miamba ya Clown FM, nikimaanisha Clown Media, kwamba Alikiba tayari ameshaweza kumvuta Millard Ayo katika media yake Clown FM. Lakini pia unafahamu kwamba Millard Ayo yuko pale Clouds na kipindi chake cha Amplifier akiwa na Video Vidox, lakini pia akiwa na Frida Amani. Lakini pia tunafahamu kwamba anamiliki online yake Millard Ayo. Lakini pia kuna picha ambazo walipiga pamoja Millard Ayo, Alikiba, lakini pia na Ommy Dimpoz, kitu ambacho kwa sasa hivi kimekuwa ni stories za chini chini, bado hazijaibuka ibuka, lakini stories za chini chini bwana ni kwamba Millard Ayo tayari amesainiwa Clown FM. Mimi naitwa African Voice, nilikuwa nakuletea taarifa kuhusiana na Millard Ayo kwamba kuhusishwa kuingia katika miamba ya Clown Media. Ni story nyepesi nyepesi, bado hazijakuwa ngumu sana, lakini bado hazijakuwa za juu kabisa, lakini stories za chini chini. Sasa mimi nakusanukia, si unajua mimi mzee wa kusanusha, au sio? I'm signing out. Bye bye.